Matunda. Ombi, Mheshimiwa Waziri, kwa niaba ya wadau wa utalii Tanzania, tunaomba urudishe exemption ya VAT on air charter haraka iwezekanavyo ili utalii wa Tanzania ukue na unufaike kipindi hichi kinachokuja June mpaka September 2023. Tumeshapoteza biashara sasa hivi, na kama tulivyosema ushahidi upo na tuko tayari kushare na wizara yako na ofisi yako. Hatuwezi kusubiri mpaka July 2023 wakati sasa mnaangalia ukweli ya ombi letu. So ombi, Mheshimiwa Waziri, tunakuomba please, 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 exemption on VAT on air charter needed to be sorted yesterday. It cannot wait until July 2023 because at the moment we are losing. Na uliongelea referencing your analogy kuziba chemchem. This VAT on air charter inaziba maendeleo ya utalii, Royal Tour and killing the local aviation industry. Asante. Naomba kuongezea, tulizungumzia investments, tuliunguzia PPP. One of the key tourism is a number, well, used to be the number one foreign exchange earner. Sasa hivi nadhani imeshapitwa na mining. Lakini uwezo upo jamani, tumeuona miaka iliyopita. Unfortunately, changamoto za uviko na kila kitu. Lakini tunazungumzia investors. Kuna investors nchini, of course pia tuna represent ground handlers, watu kama Swissport. They have been investing in this country at airport facilities for years. Wamepata hiyo biashara based on the tendering processes that have been set by government itself. Lakini sasa tunaongelea, tunataka kuwaita new investments, wakati investors waliopo hapa sasa hivi hatuwatunzi.